Nataka kuchangia kwa taarifa ambayo imeletwa na Senator wa Nairobi Sifuna na kusema ya kwamba, Bwana Spika, walimu wanafanya kazi ambayo ni ya muhimu sana katika jamii, na ikiwa hawatalipwa marupurupu yao baada ya kufanya zile kazi zao, Bwana Spika, wanakuwa wakivunjwa moyo. Kwa hivyo utawapata wakifanya zile kazi wakiwa wana utepetevu kwa sababu tayari malipo yao hawayapati. Bwana Spika, ukitembelea sehemu nyingi, hata zile wanazofanyia kazi zile si sehemu ambazo ni nzuri sana, kwa sababu wanaamka mapema. Ukitembea pengine sehemu kama za Laikipia, unapata wanapoenda pale shuleni wanapatana na ndovu, wanyama wengine wa porini. Kwa hivyo wanafanya kazi hizi kwa mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hivyo wanapaswa kulipwa marupurupu yao, Bwana Spika, kwa sababu wao ndio wana msingi wa mambo mengi ambayo yanatendeka, kwa sababu wengi wanapitia katika mikono yao, wawe ni madaktari, mawakili ama watu waliofikia katika nyadhifa mbalimbali, Bwana Spika. Kwa hivyo walimu wanapaswa kuheshimiwa kwa mazingira yao, kuangaliwa na vile vile marupurupu yao, kwa sababu hilo ndio tegemeo lao, waweze kupata maisha ambayo ni ya kuendelea mbele. Bwana Spika, katika taarifa ambayo imeletwa na Senator wa Busia, ubinafsishaji wa hizi kampuni za umma, Bwana Spika, sijui ni mchipuko yupi ambao umekuja kusema kwamba tukibinafsisha serikali itaweza kupata hela nyingi na iwekwe katika bajeti, Bwana Spika. Lakini tunapaswa kuwa tukiangalia sisi kama Wakenya ya kwamba ni vipi ambavyo tutaweza kuwa na kampuni nyingi na tuweze kuongeza ushuru ili nchi yetu iweze kujizatiti bila kufanya haya mambo ya kusema tunazibinafsisha hizi kampuni, Bwana Spika. Kwa hivyo nashukuru Bwana Spika kunipa fursa hii na nasema asante.
Now, Honorable Senators, the 15 minutes allocated for that session have long been expended. We have two very critical business that we must conclude today. That is order number 8 and order number